Njozi yako majaliwa ya Mungu. Your vision, God's provision. Mungu wetu amekuwa tena mwema tunapoendelea na mada hizi. Ana ajenda. Ajenda hii ametujulisha, nasi tunapoifahamu, si kwamba ndio tumeijua kwa mara ya kwanza, lakini Mungu amekuwa nayo kabla hatujaijua, na yeye anao mpango wa kunijulisha mimi zaidi pamoja na wewe zaidi, popote ulipo. Your vision, God's provision. Sura 11 za Mwanzo ama za kitabu cha Mwanzo zinakupatia historia ambayo ni ya awali, kuanzia sura ya 12 ya Mwanzo mpaka sura ya mwisho ya kitabu cha Mwanzo. Hizi zimesheheni historia ya wazee wa imani. Sura ya 12 ndiyo inayoanza kugawa kitabu hiki katika muktadha wa wazi sana juu ya mpango mkubwa wa Mungu. Na sura hii inaanza na Ibrahimu. Ibrahimu ametajwa kwa ukubwa sana katika maisha yangu na maisha yako. Leo tunaenda kuona mazingira ya nje yanayokinzana katika kuelewa majaliwa ya Mungu. Mazingira ya nje yanayokinzana katika kuelewa njozi ya Mungu. The external circumstances against God's provision. Hii ni ya muhimu sana kwangu na kwako. Hatuishi bila mazingira, lakini mazingira ya nje haya yanaweza kutumika katika kuzuia uelewa wangu katika majaliwa ya Mungu. Kama ambavyo nimekwisha zungumza, Mungu anao mpango wa muhimu sana. Baba yetu wa mbinguni, asante, tunakushukuru sana kutupatia nafasi hii tena katika wazo hili kuu, njozi yangu majaliwa ya Mungu. Unaponena nasi tena kutambua namna ya kuhimili njozi yangu katika majaliwa yako, bariki sote kwa jina la Yesu, amina. Tunachohitaji kuona katika maisha yako na maisha yangu leo ni nguvu ya mazingira ambayo ama itusaidie kustawi katika njozi yangu. Ikiwa haitafanikisha hayo, itafanikisha kuniondoa katika majaliwa ya Mungu. Katika Agano la Kale, Agano la Kale pekee zaidi ya mara 40 kuna rejea ya kuhusu maisha ya Ibrahimu. Ukweli ni huu pia, mara 75 Biblia inarejea Ibrahimu. Hii inafanya kujifunza majaliwa ya Mungu kwa maisha ya Ibrahimu kuwa jambo la msingi. Lakini maisha aliyopitia, unapozungumza maisha anayopitia, unazungumzia mazingira aliyopitia pia yanatupatia kupaza macho zaidi kuona utengenezaji wa njozi ya Ibrahimu katika majaliwa ya Mungu. Huyu ndiye anaitwa baba wa imani, Ibrahimu. Mtume Paulo anamtaja Ibrahimu kama mfano pekee muhimu sana, the finest example, na anamtaja kama anayehesabiwa haki kwa imani. Anahesabiwa haki kwa imani. Mbele za Mungu tunahesabiwa haki kwa imani. Paulo anamwelezea Ibrahimu akiwa ni mfano wa kuigwa katika Warumi sura ya 4, ambaye Mtu akijifunza kwake anahesabiwa haki kwa imani. Anajua ni katika imani anahesabiwa haki. Na usisahau tumeona nini maana ya imani. Maana yake ni kuona katika uelewa wa Biblia. Ra'ar, the vision, the sight. Yaani hii sio tu kuona kwa macho, yaani unamuona Mungu, kwa maana katika mkutadha wa vile Mungu anavyoyaona mambo, anavyokuona wewe, anavyoniona mimi. Njozi yako majaliwa ya Mungu. Lakini pia Yakobo ambaye ameandika kitabu cha Yakobo anamwelezea Ibrahimu anavyodhihirisha imani yake yenye matendo. Paulo anamtaja Ibrahimu kwamba mbele za Mungu tunahesabiwa haki kwa imani. Vision inatufanya tuhesabiwe haki. Lakini Yakobo anaelezea aina ya imani ya Ibrahimu ni imani yenye matendo. Hiyo ndio unaiona Yakobo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23, na akituelezea ikiwa imani hiyo haiwezi kuwa na matendo, hiyo ni imani ya shetani. Yeye anaamini na kutetemeka, lakini hawezi kamwe kumtii Mungu, hana vision ya Mungu na hatembei katika majaliwa ya Mungu, lakini anataja anayo imani. Kwa hivyo Yakobo anaelezea aina ya imani inayofanya tuhesabiwe haki kwa imani hiyo inayofanya tupewe haki, tuhesabiwe haki. Yakobo anaisema ina matendo. Kitabu cha Ibrania kinamtoa Ibrahimu kama kielelezo cha mtu anayetembea kwa imani, yaani maisha yake yanatembea kwa imani. Ndio unamuona katika Ibrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi wa 19. Kwa imani Ibrahimu, kwa imani Ibrahimu. Hii inaeleza namna ambavyo ni muhimu sana kuelewa mazingira ya nje ya maisha ya Ibrahimu. Mtume Paulo akiwaandikia Wagalatia katika ile sura ya 3 mstari wa 7 na wa 9 anasema wale wanaokaa katika Ibrahimu hao ndio watoto wa Mungu. Na anatumia neno moja, anasema wale ambao ni Wakristo, wale ambao ni Wakristo hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo ndio maana kujifunza hii njozi ya Ibrahimu inayodhihirika katika majaliwa ya Mungu inakuwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu tunakuwa sehemu ya hiyo njozi. Na unapokuwa sehemu ya njozi ya Ibrahimu na ikawa njozi yako, unatembea katika majaliwa ya Mungu. God's provision. Kwa hivyo basi ni baraka kubwa, ahadi ya pekee ya baraka ambayo Mungu ameitoa katika maisha haya. Ndiyo maana tunahitaji kuona jambo hili. Lakini kwa nini mazingira haya yazunguke kwa Ibrahimu? Nieleze jambo hili kidogo, kwamba makosa mengi ambayo tena yamekuwa ya wazi, yanarudiwa rudiwa tena na tena kwa Wakristo. The most popular errors in Christendom ambayo yanaonekana kusukuma katika maisha ya wanadamu nje ya majaliwa ya Mungu, wakati huo wakidhani wako kwenye njozi ya Mungu, kwa hakika yanazunguka katika haya ambayo tunakwenda kuangalia maisha ambayo Ibrahimu alipitia, na hivyo kujifunza mazingira ya nje ya maisha ya Ibrahimu itakuwa ni msaada mkubwa mno ya kutuepusha na makosa yanayoonekana mengi mno katika maisha ya Wakristo. Na hivyo basi ni bora tukajifunza habari hizo. Jambo la msingi tunaporejea katika Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 1, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa mstari wa 2, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Jambo ambalo tunahitaji kuona la kwanza, Ibrahimu alitoka Harani kama matokeo ya agizo la Mungu la kutoka. Jambo hilo la kwanza hilo. Kwa nini anatoka Harani? Kuna mambo ambayo tunahitaji kuweza kuelewa katika jambo hili, kwamba Mungu anamtoa Harani. Harani, ukiisoma safari hii ya Ibrahimu na wito wa Ibrahimu, kwa hakika haikuanza sura ya 12, kwa sababu sura ya 11 inaelezea alivyotoka. Lakini kabla hatujarudi hata hapo, Stefano anaandika akiwa anahutubia ndugu zake wa Israeli katika Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Soma pamoja nami mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Naye akasema, ni Filipo, ni Stefano huyu. Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa 4, ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Mstari wa 5, wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye, alipokuwa hana mtoto. Hebu ona jambo hili. Stefano anasema Ibrahimu, wito wa kutoka haukuanzia Harani. Wito wa kutoka umeanzia Mesopotamia. Mmoja anaweza akasema, sasa kuna uhusiano gani hapa kati ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 2 na wa 3 na kitabu cha Mwanzo sura ya 12? Maana Mwanzo sura ya 12 anasema wito ulimkuta Ibrahimu akiwa Haran, toka wewe hapa Haran. Lakini Stefano anasema wito wa Ibrahimu wa kutoka ulianzia Mesopotamia. Sasa ni vizuri ujue jambo hili, si kwamba Stefano anaongea kinyume na anachoandika Musa. Wote ni kitu kimoja, lakini Musa katika sura ya 12 anaelezea wito huu, na unajua lugha inayotajwa hapa iko kwenye lugha, ukisoma ile tafsiri na hii sura ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 haiko kwenye katika lugha ya Kiyunani ina tungo moja inaitwa pluperfect. Pluperfect ni tungo ambayo ama tensi ambayo inaonyesha kitendo kilichokamilika kuanzia wakati uliopita mpaka hatua hii ya sasa. Yaani kimekwisha timilika wakati uliopita mpaka hatua hii. Na ndio maana unaiona Musa akiandika kwamba Mungu akamtokea toka, lakini haimaanishi ya kwamba ndiye alikuwa anaanza. Hapana, ila Ameanza safari mpaka kitendo hiki sasa inatokea, Mungu anamtokea kuanzia hapa Harani, toka, na ujumbe wake ni ule ule, toka hapa. Lakini Stefano anatueleza hivi, Mungu alimwita Ibrahimu atoke, na anamwita atoke katika nchi yake, anamwita atoke katika jamaa yake, anamwita atoke katika familia yake. Sasa hapa kuna kitu unahitaji uweze kuuliza. Mwanzoni katika mafungu haya yanadhihirisha ya kwamba Ibrahimu hakuitii vizuri sauti. Narudia, Ibrahimu hakuitii vizuri sauti kwa sababu anapotoka anatoka na wazazi wake, anatoka na Tera, na Biblia inasema wakaenda wakakaa Harani. Hii ndio tunaiona katika ile Mwanzo sura ya 12. Kumbuka mazingira ya nje yanavyoweza kufanya ama tutembee katika njozi hii aliyotupatia Mungu katika majaliwa yake. Vinginevyo tusipojua vizuri sauti ya Mungu katika hatua zetu, inaweza ikawa ni ukinzani dhidi ya majaliwa ya Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 31, Tera akakaa akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Mstari wa 32, siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kwa hivyo, yani Mungu alimuita Ibrahimu na ujumbe wake ulikuwa ni wazi kabisa, ile sura ya 12 mstari wa kwanza, atoke katika nchi yake. Sasa hapa unaona anatoka Uru wa Kaldayo, halafu ukitembea katika kusoma alimwambia atoke katika jamaa zake, na bado akamwambia toka katika nyumba ya baba yako. Lakini huku nyuma unaona anatoka na Tera, anatoka na kina Nahori, anatoka na kina Lutu. Lakini agizo la Bwana halikuwa hilo. Naomba uone hii tu ikusaidie uelewe na inisaidie na mimi kujua ya kwamba kuna mazingira. Ibrahimu wakati anatoka haikuwa jambo rahisi kutoka. Tutakuja kuona hapa sasa hivi kwamba ni nini kilikuwa ndani yake, nini Mungu alikuwa anafanya, kwa nini anatoka na jamaa, kwa nini anatoka na nyumba ya baba yake wakati hakupaswa kufanya hivyo. Nini Mungu alikuwa anamaanisha atoke Uru wa Kaldayo, sio tu kutoka katika nchi ya Wakaldayo, atoke katika jamaa. Sio tu atoke katika jamaa, atoke katika familia, aache kaka, aache dada, aache shangazi, aache mjomba, aache, atoke, aache hao wengine, atoke. Kuna kitu kikubwa Mungu anataka tuweze kuelewa ikiwa tunahitaji kutembea katika njozi hii, njozi yako majaliwa ya Mungu, your vision, God's provision. If we really serious, we want to march forward with God's provision in our mind. We must, we need, and we ought to understand, to take heed to the specific instruction given by our God, the Creator and our Redeemer. If we really want to go forward with this vision, God's provision, let's take heed to God's specific instruction. Away, separate. Why separation? Kwa nini Mungu anachukua jukumu hilo? Njozi hii inataka separation, total separation from external circumstances, from external environments, total separation. Na hii ndio kitu ambacho Mungu wetu anataka atusaidie kuweza kujua. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili Mungu ana ujumbe wa kututenga. Nini alikuwa anakifanya hapa? Alichokuwa anafanya Abrahamu, leave your past experience. Acha uzoefu wako wa nyuma. Detach yourself. Leave the past experience. Maana yake ni nini? Anamtaka Ibrahimu ajiondoe kwenye usalama wa wakati wake uliopita. Separate yourself from your past security. Na kama kuna kitu ambacho sio jambo la kawaida ni pale unapokuwa umejijenga, umejiestablish katika uchumi, katika mahusiano ya kijamii, katika maeneo yote unayokuwepo, halafu unaambiwa utoke. Usidhani ilikuwa jambo rahisi, kwa sababu ujumbe wa Mungu ulikuwa una disconnect katika mahusiano ya aina kuu tatu, mahusiano makubwa matatu. Na ndio maana anaelezea toka katika nchi, toka katika jamaa, toka katika nyumba ya baba yako. Sasa ni nini anakisema? Leaving the security of your past. You are about to venture to your future, and your future is God's provision. That is the vision. Cut yourself from your past security. Na leo kama nilivyoeleza ya kwamba vitu ambavyo vinaleta changamoto katika uzoefu ama katika Ukristo leo ni kitu kinachohusu usalama. Na usalama mara nyingi tunauona wakati uliopita. Ndio maana mtu hayuko tayari kuhama kituo hiki kwenda kituo kile. Ndio maana mtu ana maswali mengi, kwa sababu ana usalama hapa alipo, lakini hii kutembea kwenda mbele na hajui kuna nini. Swali linalokuja kichwani ni usalama. Usalama, na usalama tunakuja kuangalia hasa ni usalama wa nini. Hii vision ambayo Mungu anayo, anataka atu detach from the past security, living the security of our past. Na ndio maana Mungu anatutaka to venture, tuingie kwenye hiyo ambayo tunaita ni our future. Our future, that is God's provision. Kwa sababu yeye ndio anayo, ndio anayetupatia kwa sasa. Na anapotupatia hii vision, maana yake hatuendi tu wherever you can venture to, we venture towards God's provision. Na hii ndicho ambacho tunahitaji kujua. Sasa ikiwa ndivyo ilivyo, Mungu anatutaka tuweze kuondoka. Labda nieleze jambo hili moja, anaposema ondoka katika nchi, maana ndio anasema toka wewe katika nchi yako. Ipi? Mesopotamia, Uru wa Kaldayo. Hii alikuwa anamwambia afanye kila ambacho miaka kadhaa iliyopita haikutendeka pasipo uingiaji kati wa Mungu. Ni wakati na mpaka leo tuna hizi lugha. Ukisoma vizuri katika Biblia, kila ambacho Mungu alikuwa anafanya kwa Ibrahimu ndicho ambacho sura ya 11, naomba uelewe vizuri kwamba anakuambia toka, ni kila ambacho wakazi wa sura ya 11 walishindwa kufanya. Kwa nini walishindwa kufanya? Kwa nini walishindwa kufanya hapo? Kwa sababu Mungu alitaka wanadamu wasambae katika uso wa dunia, lakini wao wakakataa kutawanyika katika uso wa dunia. Na huo ni mji mkubwa kabisa, ulikuwa mji mkubwa, mji wa Babeli. Na unaona mstari ule wa 3 anasema ikawa, tusome mstari wa 2 na wa 3, ikawa watu waliposafiri punde pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, ili tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kwa hiyo hiki unachokiona hapa, wenzake walishindwa kutoka Shinari, ni eneo hilo la Mesopotamia. Hawa ndipo unaona wakajenga. Mungu alitaka wasambae ulimwengu mzima, wao wakasema hapana. Kwa nini?
The issue ni security. Kwa hiyo wakati Mungu anaambia wasambae, wao wanasema how secure will we become? Na hicho ndicho wanachokataa hawa kutoka. Kwa hivyo wakati Mungu anamwita Ibrahimu atoke, alikuwa anamwambia atende kila ambacho wenzao walishindwa kutenda. Walishindwa kabisa kutenda. Hii Mungu anataka tufundishe jambo kwamba njozi ya Mungu, majaliwa ya Mungu sio swala ambalo tunahitaji katika maisha haya kama matokeo ya kufanyia kazi. Mungu anataka tutendee majaliwa yake anaposema amesema, na hivyo analeta kauli inayo reverse kila ambacho wakazi wa Shinari walishindwa kufanya. Abrahamu alikuwa na usalama. Abrahamu alikuwa na kujisikia. He was comfortable at Ur of Chaldea. Abraham, he was security. He sensed that security and comfortability. So the command, go forth, came with a lot of challenge. Na hakuwa mtoto mdogo, 75 of age. He was of his age. Kama ikiwa ndivyo ilivyo, lazima ujue kuna vitu kichwani mwa Ibrahim vilitembea, na ndio maana hiyo security hiyo na comfortability of his kin, the closest relatives, comfortability ya of his own family, na hii ndio inamfanya Ibrahim ana struggle kutoka. Lakini tunashukuru later on thereafter Abraham left, aliondoka. Lakini Mungu anapomwita atoke, kumbuka Ur ilikuwa ni jiji, anamfanya abadilishe jiji na hema. Now who is ready and who is willing to do that? To exchange the city with tent. Kwa sababu Biblia inasema alikaa katika hema, yeye na mtoto wake, yeye na mjukuu wake walikaa katika hema. Abraham dwelt in tent. Hebu fikiria, from the city to the tent. Na ndio vitu ambavyo vinakuja katika maisha ya mwanadamu ambavyo vinaonyesha kwamba no, kuna kitu ambacho mwanadamu anapaswa afanye zaidi ya kufikiri, because he was to exchange his town house with the tent or for the tent. Mungu akamwahidi kuwa jina kubwa. He promised him to be a great name. Sasa kama anampatia a great name, na angalia wale wakazi wa Shinari walitaka hilo jina, tujifanyie mnara, tujifanyie jina, great name. Na hapo Mungu anaambia that great name came when you take up, you pick up my vision. Na hii ndio unayoiona, walihitaji jina kubwa, wakaitengenezea mnara. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitafanya jina kubwa, lakini utoke hapo, utoke hapo. Na matokeo ya kukua ya kutoka hapo ndiyo hiyo kuwa jina kubwa. Na Mungu anamfanya Ibrahimu na watu wote jamaa yake kubarikiwa. Hiyo ndio kitabu cha Mwanzo 12 kinaelezea. Hii inaonyesha mji ule na kitendo cha kutoka kilivyokuwa ni swala la gharama kwa Ibrahimu kufanya, lakini alitoka. Mwanzoni hakutii sauti vizuri, ingawa alitoka na baba yake na ndugu zake, lakini Mungu hakutaka atoke na hao wote. Huenda ni kwa sababu hiyo hizo mbili, security na comfortability. Vitu hivi viwili, Mungu anapobadilisha mazingira, maswali yanakuja makubwa. What should we do? What to do? How to do it? Hayo ndio maswali ambayo nataka. Ukiona watu wanauliza maswali hayo, maana yake they after security and comfortability. Na hakuna mtu ambaye anakubali mazingira kuwa mabaya machungu maishani mwake, na halafu anaondoka asijua anakwenda. Lakini Ibrahimu akatembea namna hiyo. Kwa hiyo kuna shida ya utokaji wa kutii ile agizo, alishindwa kulitii mwanzoni katika ukamilifu wake. Jambo la pili, tuone mazingira ya kiroho ya Uru wa Kaldayo.
Katika kitabu cha Yoshua sura ya 24. Yoshua sura ya 24 inatupatia mazingira ya kiroho ya watu wa Kalidayo. Hapa Mesopotamia, hapa watu wa Mesopotamia walikuwa watu gani? Wa Mesopotamia walikuwa watu gani? Yoshua sura ya 24 anatupatia neno hili. Joshua 24 verses 2 and 3. Huyu ni Yoshua anatoa maneno ya mwisho akiwa mzee sasa kwa wana wa Israeli. Mstari wa pili, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Mstari wa tatu, nami nikamtwaa Ibrahimu pamoja baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Naomba usikilize vizuri Yoshua anavyoelezea. Anasema hivi, wakaitumikia miungu mingine. Kwa hiyo Abrahamu alitoka katika jamaa, katika nchi, katika jamaa, katika familia ya waabudu miungu. Hali ya mazingira haikuwa mazuri. Unaweza ukaanza kuelewa kwa nini Mungu alikuwa ana ujumbe wa kutoka. Ni kwa sababu ya mazingira yenyewe. Mungu alitaka aunde sifa ya kiroho kwa huyu mzee Ibrahimu, na alijua mazingira anayokaa, ndio maana alitaka atoke kwenye nchi. Walikuwa waabudu sanamu hawa, alitaka atoke kwenye jamaa, alitaka atoke kwenye familia, nyumba ya baba yake, kwa sababu Yoshua anaeleza walikuwa waabudu miungu. Mazingira ya familia alikolelewa, aliyokulia, walikuwa waabudu miungu. Kwa lugha nyingine, ni neema ya Mungu pekee iliyomchukua Ibrahimu na ajenda ambayo tunasema ni majaliwa ya Mungu. Wewe na mimi ulioko pale katika ukweli huu unaofahamu leo, sio kwamba ametutoa sehemu ambayo mazingira yalikuwa mazuri ya kiroho, mazingira yalikuwa mabaya ya kiroho, na Mungu akatutoa huko. Si kwamba tulikuwa na sifa ya kufaa, hapana, ni waabudu miungu. Ukikaa utafakari vizuri, huko ndiko wewe na mimi tulikotoka, wewe na mimi tulikotoka. Kwa hivyo hali ya kiroho ilikuwa mbaya. Ni neema ya Mungu pekee iliyomwokoa Ibrahimu. Njozi yako ni majaliwa ya Mungu, ni neema ya Mungu pekee itakayoniokoa mimi pamoja na wewe. Lakini jambo lingine la tatu la mazingira ambayo Ibrahimu aliitwa ni ambalo unaliona kwamba mji huu wa Uru wa Kaldayo ulikuwa ni mji uko katikati katika mito ya Frat, mto Euphrates. Katika mito hii ya Euphrates ilikuwa yenye maendeleo makubwa mno kiuchumi, na unaweza ukaelewa ya kwamba ulikuwa ni maeneo ambayo ulikuwa umekuwa katika uandishi, ulikuwa na maendeleo katika miundombinu ya kiuchumi, educational facilities, ulikuwa umeendelea katika wa sayansi ya mahesabu, katika mathematical calculations zote zilikuwa hapo. Biashara ilikuwa ndani ya Ur wa Kaldayo, na ilikuwa pia ina rekodi ya mambo mengi ya kidini pamoja na sanaa. Hii inaonyesha ya kwamba Uru wa Kaldayo ilikuwa ni mji mkubwa tena ulio tajiri sana, the largest and wealthiest cities in Tigris Euphrates area. Kwa hiyo ile mito ya Tigris na Euphrates, ukiangalia miji iliyokuwa yenye uchumi wa hali ya juu, mji wa kitajiri, halafu huu mji ukiwa pia ulio mkubwa, Ni Uru wa Kaldayo. Kwa hivyo Mungu anamuita atoke hapo. Huyu mwandishi anaitwa Schwartz anaandika juu ya Abraham, the Zondervan Pictorial Encyclopedia of the Bible, anaeleza ukurasa wa 22 Ur of Chaldea, anauelezea jinsi ulivyo. Kwa hivyo wakati Mungu anamwambia toka wewe, alikuwa Ibrahimu amekwisha jenga usalama na mahusiano katika mji huu, maana ana miaka 75. Kwa hiyo alikuwa amekuwa secured ndani ya mji huu, na alikuwa kama yuko secured, maana yake amezungukwa na mila na tamaduni. He was a man of cultural influenced. Alikuwa culturally influenced, religious influenced, philosophical ideas ilikuwa kwenye akili yake. Kwa hiyo Mungu wakati anamuita toka, anamdisconnect na culture, anamdisconnect na religion, anamdisconnect na philosophies, economic situation ya maeneo hayo. Kwa hiyo Mungu anataka aanzishe taifa jipya, sio kwamba anaboresha, ana ajenda ya kuanzisha taifa jipya, na hilo linahitaji gharama ya ku separate. Hebu niseme neno hili vizuri. Mungu hafanyi maboresho ya watu wake kwenye njozi yake aliyowapatia watu wake ikichanganywa na mila na desturi. Mungu anapomtoa, anamtoa kwenye eneo ambalo alikuwa secure na tamaduni ile culture. Mungu anapoita watu wake, anawatoa katika falsafa za jamii, philosophers waliosheheni wakati ule na elimu zao zinazoonekana ndizo zenye hekima. Mungu anataka awatoe. God's provision cannot be mixed up with human philosophies. Anataka anitoe mimi na wewe, lakini anamtoa katika dini zao. Walikuwa waabudu miungu. Mungu anayo ajenda ya kutengeneza taifa jipya, a new nation. He was not to reconstruct or just to renovate based on what was there. God had a mission to create something new apart from Babylonian culture, religion and philosophies. Na mara nyingi leo katika maisha haya, external circumstances wakati fulani zinapokuja, tumekuwa sisi ni part of the philosophers, sisi ni part of our cultural background, sisi ni part of religious background. No matter what happened, with whatever knowledge we have and education we have, we are part of the society. It's only the word of God that can detach us from that and be safe to go forward towards God's provisions. With this new vision, it likes. Hiyo ndio inatutaka sisi, inatupenda sisi tutembee katika uelewa huo. Kwa hivyo Mungu anamdisconnect na economic forces, anamdisconnect na spiritual forces, anamdisconnect na social securities, na hivyo anataka aanzishe taifa jipya. Abraham was told in details what he must leave behind. He was to leave your own country, leave your own king, leave your own father's house. This, the pulling away from his past life. He must leave his country, familiar geography. He must leave his relatives, familiar human landscape. He must leave, finally, he must leave the intimate place of unique smell and sounds. Leaving your home kitchen, leaving your own bathrooms, leaving your own surroundings to grow up in God's provision. There must be a motion, and that motion is from our normal understanding, from our past security, from our previous understanding towards God's provision. God was going to make a new nation, not merely reviving an existing one. He was to demolish, total demolition of what was there, to build something new, God's provision. And this one, we should be ready to be detached from all the surroundings, external forces. Na hii inayotupata, that's why Unapokutana na mambo ya COVID-19, that's one of the external force. When our sure is in uncertainty, when we are tried solemnly, when we don't know what to do, when we don't know what to do in that moment, what is threatening us is the security. Katika kutembea na njozi ya Bwana, we better come out of our normal understanding that God is preparing. COVID-19 has locked down many people to the grave. And unless they surrender to the cross and get ready for the resurrection, they will be locked forever. COVID-19 has locked somebody's economic situation. And now we are asking question, why? Why this? COVID-19. Hiyo yote inachotaka nini? Separate. There must be a total separation because we are not marching out towards what we know, but towards the unknown, and that is God's provision. We go because God initiated. We are Christians not because we make ourselves to be Christians, but because we are made under God's provision out of His mercy. Here we are with whatever we know, whatever the challenge we go through. Don't forget, we made a march forward because of God's initiative. God called him in Ur. Though in the first place he didn't, but later on, Abraham left Ur. He went to Haran. Providentially, God led Terah. Terah moved with the family. After his death, he appeared to Abraham. Move, go forth. Kwa sababu anahitaji kutengeneza taifa jipya. Mungu anahitaji tujue kutembea na njozi hii sio jambo rahisi. It's not the easiest thing to do. It was not so with Abraham. So with us, to go on in God's provision is not the easiest thing to do. God intended for us to do it. As it was with Abraham, God is going to make us go forward. This is God's command, though sometimes seems to be a vague, because we don't know what is ahead of us, but we know for sure what's behind us. Abraham marched not knowing what was ahead, and we pick it from there. The second part of this message, external force, the force that may cause us stumble against God's provision. Mungu atusaidie to detach ourselves. Hii fear inayotokea ni kwa sababu ya security. But the good news is neno la Mungu ndio security ambayo unaweza kuitegemea ukatembea mbele. Ukristo una security kuliko security yoyote, kuliko ajira uliyokuwa nayo wakati inayeyuka ndani ya kipindi cha COVID-19. Yes, there is a threat of losing your life, but don't forget there is God's provision. He knew COVID-19 will happen even before we experience it. He knew it before. God saw it before. That's God's provision. And He gave us the vision to be Christians. We have great agenda, and He's detaching us. Sometimes we are so used with this world, so used with the world we are living in, and we are so comfortable, and we are not living to be turned the other way. But God has message. Turn your eyes and fix your eyes towards God's provision, and all the rest of the world will be strangely dim because of His light. The vision of God must be our vision. Should we stop Haran? No. Should we keep on moving with the philosophies of men? Should we carry all this with cultural background? We cannot mature unless We detach with all what we knew. God is going to bring something new, very fresh, very strong. That is God's provision. May God see us through as we venture towards God's provision. This is our future. And to go forward, it is our vision. Let's close our eyes as we seek the Lord through prayer. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kupatia ujasiri kusukuma njozi hii ikikinzana na mazingira. Asante kwa sababu hujatuacha hata tulipokuwa tunasita kufanya hivyo. Tulifanya kwa furaha, tunafanya kwa bidii. Endelea kutubariki kwa jina la Yesu, amen.